Kwa majina naitwa Fatma Hussein Mafate, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Leo tumeona ni vyema tukawatembelea vijana wenzetu na wananchi mbalimbali wa wilaya ya Mbozi ndani ya mkoa wetu wa Songwe kuona ni namna gani walivyonufaika na mbolea za ruzuku. Lakini leo hii serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kuweka ruzuku na wananchi hao wameweza kunufaika kama mnavyoona, mfuko mmoja mpata 70,000. Kusoma ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi 2020-2025 sura ya pili inaelezea namna gani serikali ya Chama cha Mapinduzi imejipanga kukuza uchumi wetu kwa kupitia kilimo. Kienda sura namba 33 inaongelea mikakati iliyopo na iliyowekwa kwa ajili ya kuwasaidia wakulima, na ndio inayofanywa mpaka sasa. Kwa maana hiyo tunakoenda ni neema, mkulima ataendelea kunufaika. Lakini pia tuwatake vijana waendelee kufuatilia kuprocess, wapate mikopo ya halmashauri ili tuweze kufanya kilimo chenye biashara na chenye tija zaidi kwa maendeleo ya mkoa wetu. Kwa hiyo binafsi naipongeza sana serikali ya awamu ya sita. Leo tunaishukuru serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeendelea kuweka msisitizo wa bei ya mazao ya vyakula hususan mahindi. Mkulima yule aliyelima kwa gharama ya juu zaidi mwaka jana, mwaka huu anauza mazao yake kufidia gharama aliyoitumia.
Yani kumbe salikuwa mwe vantu yani ntameni hela na imo mpaka mwahuna mpaka nane najitahidi nakala mbolea.
Kwa majina naitwa Catherine Anthony Mponzi. Tulipopata hii mbolea ya ruzuku nimelima heka 2.
Mbolea ya ruzuku imeturahisishia kutoka ile bei ya laki na mpaka kuchukua kwa shilingi 70,000. Mbolea hii imefanya vizuri kwenye mashamba yetu na uzalishaji umekuwa mkubwa.
Kwa majina anaitwa Victor Paza Aroni, ni mjumbe wa kamati tekelezaji UVCCM wilaya ya Mbozi. Tumeona walio wengi wamenufaika kwa sababu wengi wanamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Jairus Abraham John, ni afisa kilimo kata ya Samba. Uzalishaji tumevuka malengo ambayo tulikuwa tumepanga. Kwa kiasi kikubwa wakulima wamelima, na kwa sababu upatikanaji wa pembejeo ni mzuri.